Leo Juni 26, siku ya Jumatano, of course tumerejea tena kwenye IG Live. Utuwie radhi kwa sababu Jumamosi hatukuwa hewani IG Live kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu.
Yeah, kabisa.
And finally tunaendelea tena na vibe lile lile, unajua zile show ya IG Live itaendelea kuwepo kama kawaida, lakini changamoto kama hizi unajua kibinadamu haziwezi zikakuepeka.
Da, kweli.
So mtuwie radhi sana. Tumeona message zenu by the way, tunashukuru sana sana, au sio? Tunawapenda sana fans wetu. Karibuni tena leo kwenye IG Live nyingine leo siku ya Jumatano, and of course show itakuwa lit kama kawaida. So tunakaribisha utazame show yetu, lakini point ya msingi, mimi naitwa Chris Favors nikiwa na my boy Esco Donald, au sio bwana?
Yeah, tulikuwa kimya kwa siku chache kama mwaka vile.
Yeah. Okay.
Watu walikosa burudani, lakini leo tumekutana hapa na nasemaga siku zote, narudia tena, nikiwa na ndugu yangu hapa tuharibu chochote na show inakuwa kali kwa ajili yako, na of course najua unakuwa una enjoy sana kuangalia show mwanzo mpaka mwisho. Lakini ndugu yangu, kabla sijaendelea, labda nikuulize kitu kimoja.
That's right, that's right. Uliza.
Kwani yule bwana Krépin Diatta amekosea kitu gani? Kakosea nini hasa kwa Watanzania?
Mimi sijui bwana, sijui maneno ya walimwengu tena. Akisema yule ndo alituondolea matumaini kabisa ya kuendelea, kwa sababu at least tungekuwa tumefunga 1-0 lile, tungekuwa na matumaini pengine ya kukaza dakika 90 tukatafuta goli tukachomoa tutafute draw, lakini yule kaja, yani ukisikia mua uliozamisha meli ndo ule.
Sio mtu mzuri.
Jamaa kaja akazamisha meli tukaondoa matumaini kabisa, hata kusema tunaweza tukapata hata draw.
Sio mtu mzuri.
So mtu mzuri kabisa.
Maana sio mashine ile.
Sio mchezo by the way. By the way, big shout out kwa Senegal.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
So acha tazame ama tutoe shout out kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia show yetu hapa IG Live, na tutaangalia kwenye show iliyopita. Of course hii ni wiki, alafu wiki ile iliyopita ndio tutasoma majina yenu hapa ili tu kuonesha ile appreciation ya nyinyi ku show love hapa kwenye show kubwa kabisa ya IG Live.
Yeah.
Let's go man.
Yeah, kabisa. Naomba kwa haraka haraka hapa nianze na wadau ambao waliachia maoni kwenye show iliyopita ya nyuma kidogo. Huyu hapa wa kwanza kabisa anaitwa Ramsey, tumeona maoni yako, tunaheshimu sana mchango wako, lakini pia namuona unaitwa N dot Marco, anaitwa Marco Scofield.
Big shout out.
Yeah, lakini pia kuna Adam, kuna anaitwa Adamu Blackie. Yeah, lakini pia kuna Grace Delens, tumeona maoni yako, asante sana.
Yeah.
David Walalasoni, asante sana kwa maoni yako. Lakini pia kuna Kate Kidum Jibril, yeah, lakini pia kuna Karen, kuna Lilian Jeremia, lakini pia kuna Rama Mariam, heshima kubwa sana kwako.
Big shout out, big shout out. Yeah.
Nicole kipenzi cha watu, Asia Asia, lakini namuona pia Hamda Awadi, asante kwa maoni yako. Asnati Asnati, Saumu Hasani, Doreen Nasike ya Fatma Wane, tumeona maoni yako.
Asnati mlalamishi huyo.
Lakini pia kuna Uimana Serafine, lakini pia yuko huyu anaitwa Mariam Sayari, heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Aziza Kleni, Saumu Mreshi, Meja Musa, okay, Meju kwenye Meju Musa, Meju Musa.
Sawa. Shika hapo hapo. Shika hapo hapo, au sio? Yeah.
Yep.
Sasa kama hujasikia jina lako endelea kutazama show kwa sababu tunaweza kulitaja jina lako katikati au mwishoni mwa show. So point ya msingi ni wewe kuendelea kutazama show.
Kabisa.
Lakini nikukufahamishe kwamba leo imetimia miaka 10 tangia fariki Michael Jackson, miongoni mwa miamba ya muziki duniani, na tunafahamu maajabu yake ambayo aliyafanya.
Michael Jackson, yeah.
So leo ni miaka 10 tangia kifo chake. So unaweza kashia vile vile utuambie ni wimbo gani wa Michael Jackson unaukumbuka na ulikuwa unauzimia sana mpaka leo ukipigwa pengine unaweza ukaamsha zile hisia zako kabisa na uka vibe nao, au sio bwana?
Yeah. Unaupenda. Na huyu jamaa ni fundi sana wa kucheza ile style ya Michael Jackson ile ya kwa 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 kwa.
Hivyo Nilisahau, kumbe nikumbusha. Kumbe fundi Ah, sijui bwana, inawezekana kama ni kweli.
Yeah, au unaongea uongo? Pengine nimeongea uongo, haujui au?
Inawezekana kama ni kweli, maana sisi ndo anajua sana.
Yeah? Au sio? Lakini kikubwa labda ni wasisitiza jamani, karibuni sana kwenye group letu la IG Live kule WhatsApp.
Yeah.
Tumia namba ambayo iko chini hapo, tuma namba yako tukuadi, tuende kwa marafiki kule tupige mastori, lakini pia kuna vingi vya kushare. So karibuni sana ise.
By the way, group limechangamka sana na nawapenda sana, unajua watu wana chat sana sasa hivi, imekuwa hivyo, watu wana vibe, maisha yanaendelea.
Yeah, mambo yamekuwa.
So point ya msingi, endelea kusubiria kwa sababu zile bidhaa bado zipo. Tumejaribu kidogo tuwa connect mashabiki zetu and then zikija hata hizo bidhaa ziwe rahisi kuwafikia wao, kwa sababu kwa sasa watu wengi watajiuliza inakuwaje, mlisema mnatuahidi bidhaa zitakuja.
Yes.
So zitakuja kama ilivyo ada, na hilo ndo kubwa zaidi, au sio? So let's get back to the business kwenye IG Live ya leo siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa 6.
Kabisa.
Unafahamu Diamond ameachia wimbo wake wa Kanyaga, wimbo ambao by the way umepata mapokezi makubwa sana. Yeye mwenyewe by the way ameweza kukiri hilo kwamba ni wimbo wake ambao pengine umepokelewa vizuri sana. Tunafahamu kuna nyimbo zingine ameachia, aliachia Inama, aliachia The One, lakini imekuwa ni series amefululiza sana kuachia nyimbo karibu karibu.
The one. Mawe.
Anasema yeye mwenyewe ni jiwe juu ya jiwe, au sio bwana? Na ametoa Inama, wimbo ambao by the way umepokelewa vizuri sana. Audio na video ni kali sana. Sasa yeah, wimbo huu umeweza kushoot ama kutimiza kupata views Milioni 1 ndani ya masaa 13.
Ngoma juu ya ngoma.
It's a new record ambayo ameiandika mwenyewe.
Milioni 1.
By the way, amevunja rekodi yake mwenyewe kwa sababu utakumbuka wimbo wa Inama ulipiga views milioni 1 ndani ya masaa 16.
Okay, kwa hiyo ni
Umeona? Kwa hiyo amepunguza masaa 3. Yes.
masaa 13.
Masaa 13 mzee.
Ni ngoma yake ya kwanza kufikisha views nyingi, umeona, kwa muda mfupi, na kwa Tanzania nzima tuseme ndio ngoma ya kwanza kuingiza watazamaji wengi kwa muda mfupi.
Yeah, kwa muda mfupi. True. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni historia katika mziki. Unajua anasemaga siku zote katika iwe ni mziki, iwe ni soka, lazima Afrika Mashariki.
True that. Nafikiri sio Tanzania, East Africa, kwa sababu hakuna record yote ambayo East Africa inaonyesha masaa 13 mtu alipiga views milioni 1.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba tayari yuko na mashabiki wengi, lakini pia watu wanakubali mziki wake, na hii inampa nguvu yeye kuzidi kufanya kazi zaidi, lakini pia kwa wengine.
Yeah. True that. That's right, man.
So nadhani sasa hivi game iko mchaka mchaka sana ndugu yangu.
Yeah. By the way, yeye mwenyewe ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram ikiwa ni kama tu kuonesha ile unasema ni kushukuru, unajua ile kwa love ambayo mashabiki zake pengine wamekuwa wakimuonesha.
Umeona? Yeah.
Unafahamu wimbo huu by the way umekuwa ni wimbo ambao umetrend siku alivyotushia ile teaser ya kama kutoa ile promotion ama kuwaambia fans wake kwamba kuna wimbo utakuja unaitwa Kanyaga, tayari ulikuwa ushaanza kutrend. Nakumbuka kuna watu walianza kucheza mpaka huko kwenye maharusi na nini wakati wimbo bado haujatoka. Sasa ndio maana hata mapokezi yake yamekuwa makubwa. Sasa ameandika kwamba congrats to my all beloved fans for this new record.
Makubwa sana.
1 million viewers within 13 hours. Trust me, it's not me who made this record. It's you. It's your record. And everybody behind this song and video is fire. Kaka emoji ya moto pamoja na dunia. Akaendelea hapa chini akasema, maana waga anaandika kwa lugha mbili kwa maana ya kutafsiri Kiingereza na Kiswahili, au sio?
Yeah.
Ningependa niwapongeze mashabiki zangu wa WCB na wanatasnia nzima ya Bongo Flava kwa rekodi hii mpya. Amini kwamba sio mimi niliyoweka rekodi hii, ni nyinyi kwa upendo wenu na support. Asante kwa kila aliyeshiriki katika wimbo huu, S2 Keys, Director Kenny, Zoom Production, Liza, WCB, Nyando Tozi, Country Boy, chama la na familia nzima ya WCB. Tukutane Wasafi Festival 2019, #hitsonly. By the way, Country Boy na watu wengine wameonekana kwenye huu wimbo, that's why ameamua kuwapa shout out hapa.
Yeah. Tulizungumza tukasema kwamba ni ngoma ambayo amejumuisha watu wengi sana mule.
Yeah.
Umeona wananchi wa kawaida wengi, lakini pia na baadhi ya wasanii wenzake au kina OMG, Country Boy, Nyandu Tozi na wasanii wa WCB. Rayvanny nilimuona, Romi pia nilimuona.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo akisema kanyaga basi watu wanafanya kweli kwenye kukanyaga.
Wote wanakanyaga.
So kiukweli mtaani sasa hivi kama unavyosema, alivyotoa tu teaser ilianza kuhit mapema kabisa kabla kutoa audio, umeona, wala video yenyewe.
Yeah. Kabla ya wimbo kutoka, yeah.
Lakini pia na katika hili nasema Mondi alipania sana mzee. Yani aliamua, kwa sababu ukiangalia umbali au muda wa audio na video ni kama muda mchache, siku moja tu.
Yeah, unafikiri kwa nini labda wimbo umeweza kupata viewers wengi kwa muda mfupi?
Umeona? Kwa muda mfupi.
Yeah, kwa sababu masaa 13 1 million views sio kitu kidogo. Unafikiri kwa nini?
Ziko sababu nyingi sana. Kwanza kama unakumbuka ni kwa muda mrefu Mondi hajaachia nyimbo ya namna hii. Ni ngoma ambayo kiukweli labda itakuwa inachezeka sana, ngoma ambayo itagusa mtaa sana. Tuliongea jana tukasema ni ngoma fulani ambayo ni ya kimtaani zaidi, kila mmoja anaweza akacheza na kila mmoja anaweza akaenjoy.
Yeah. Yeah.
So the one ukiangalia Inama na hii ni tofauti kabisa. The One ngoma ambayo ya mapenzi fulani hivi, anaimba na mtoto, unajua zile.
Yeah.
Lakini Inama ni kama bolingo fulani hivi. Sasa hii Kanyaga ni ngoma ambayo mtu yoyote yule anaweza akacheza. Mtu yoyote yule, unajua, uwe unafahamu kucheza, uwe haufahamu kucheza. Maana kuna watu hawafahamu kucheza kama wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma Kanyaga ni mtu
Mimi umeona unavyogeuka kauli zako. Kaanza show anasema oh Michael Jackson sijui nini, sasa hivi twende sasa tushakuzoea bwana kigeugeu. Kama nani Jago by the way amemwandama sana na wimbo wake wa kigeugeu baada ya kauli yake nzito aliyoitoa siku ya jana.
kigeugeu. Kwani So mtu yoyote anaweza akacheza ile ngoma, inachezeka, lakini ukiangalia mahadhi ya nyimbo, video, lakini pia nyimbo yenyewe ilivyo, midundo, unajua zile melody, so imekuwa ni rahisi sana kupenya.
Tuendelee. Yeah.
Na ikumbukwe kwa sababu unajua hii The One ni ngoma ambayo ilishasikika before, ilisikika, umeona, lakini Inama amefanya collab.
Yeah.
So ni muda mrefu Mondi hajaachia ngoma ambayo pengine ni kama, yani tuseme, yani kama surprise fulani hivi peke yake.
Yeah. By the way, cha kuongezea ni kwamba Hii ni ngoma ambayo ya Uswahili mwingi sana, kwa sababu imekuwa rahisi kupokelewa na Waswahili, kwa sababu tunaamini kwamba walaji wengi wa muziki ama wasikilizaji wengi wa muziki ni watu tu wa kawaida, sio watu ambao wenye hadhi fulani ya tofauti, kwa sababu wanasema kwamba watu wenye kipato cha chini ama hali ya chini ni wengi kuliko watu wenye uwezo mkubwa.
Yeah, kabisa. Watu wa mtaani huko. Yeah.
So unakuta wale wananchi wa kawaida ambao wenye uwezo wa kulipa shilingi 5,000 kuja kwenye show, hao ndo wengi na ndo mashabiki wa makubwa wa muziki. So unaweza ukaelewa kwamba kwa nini pengine wimbo huu umekuwa unawagusa sana, kwa sababu watu wengi by the way wa mtaani sasa hivi hawataki stress za mapenzi, hawataki sijui stress za nini, wanataka ku have hizo good time vibe na nini, kucheza hapa na pale. Na ndio maana muziki kama Kisengeli, nilikwambia, niliongea jana na wewe nikwambia muziki wa Kisengeli umekuwa rahisi kupokelewa sana na watu wale wa kawaida wa mtaani, kwa sababu wale ndo maisha yao. Wakina Jasmine Vingua Vingweta, unaelewa zile, hawataki shida wale.
Wavingweta ya.
Ndio nakwambia Jasmine anakuambia hata kumpeleka Masaki hataki kwenda Masaki.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Haelewi kabisa.
Ashazoea maisha ya mtaani, washajua, yani unajua kuna maisha fulani najua kabisa siwezi nikayaishi, so acha nifurahi na hichi nilicho nacho, unaelewa?
Maisha fulani hivi. Yeah.
That's why unakuta hata wimbo wa Kanyaga ni wimbo ambao umekuwa unawagusa sana wale watu wa kawaida sana.
Yeah.
That's why umekuwa ni wimbo ambao pengine umepokelewa haraka, na ndio maana ulikuwa ukipita hata kwenye bodaboda, bajaji, utakuta wakiucheza, kwa sababu wanaamini sasa ndo time ile.
Yeah, kila kona.
Pengine tukienda kwenye vigodoro wanavyosema, tutakuta Kanyaga ikichezwa na maeneo mengine tofauti na nyimbo kama The One uweze ukacheza kwenye kigodoro.
Yep. Yep.
Unajua The One ilikuwa ni maeneo fulani unaweza ukapigwa labda kwenye show, harusi na nini, unajua zile.
Yeah. Ni show hivi, yeah.
Lakini sasa hivi wimbo wa Kanyaga umekuwa unagusa maeneo yote, utapigwa kwenye harusi, utapigwa kwenye show, utapigwa hata huko mtaani kwenye vigodoro na nini.
Yeah. Kila sehemu, yeah.
So ni wimbo ambao pengine umewaleta watu wa aina mbalimbali pamoja. That's why watu wameupokea kwa nguvu sana.
Pamoja. Hebu tu nikusomee comment ya Mbosso kwenye post ya Diamond.
Yeah.
Alafu tuone sasa itakuwa imekaaje. Anasema unapoelekea unaenda kuwaponza watu waende kuvunja malumalu za klabu na majumbani kwao.
Yeah.
Umeona?
Nakumbuka hata Wolper tumemzungumzia hapo, Wolper alisema ameenda Dubai kununua kiatu kipya cha kuvunja vunja vitu.
Hey.
Sasa cha kukanyaga kanyaga.
Umeona?
By the way, si wimbo kukanyaga. Kwa hiyo style itakuwa kwa wanacheza ni kwa kukanyaga, unajua zile. So hata clubs nini huko zinaweza zikaharibika malumalu kama Mbosso anavyosema, unajua zile.
Sema waga mimi napenda sana watu wa IG kwenye maoni yao.
Yeah.
Huyu mmoja amesema kwamba dudu la Yuyu imefikisha milioni 1. Hivi ni kweli?
I'm not sure about it, man. Sijui, inaweza kawa. So unajua mzee alitrend sana.
Inawezekana ane amekuja kuzungumza eti dudu la Yuyu imefikisha milioni 1. So kila mmoja anakuwa anaisifia ngoma na kila mmoja anakuwa anatoa maoni yake yeye ambavyo anahisi ni sahihi kutoa. Lakini na nikimwangalia Diamond mwanangu kama amepania sana hivi, yuko na hasira fulani hivi.
Yeah, true that. Na alisema mwaka huu anarejea kwa sababu unafahamu alienda break, ni kama break alijipa hivi kutokana na majukumu mengi hapa na pale mwenyewe alivyosema.
Umeona eh? Yeah. Yeah, but yeah.
So mwaka huu anasema kwamba amerejea. So tuone pengine comeback yake itakuwaje. Yatakuwa ni yale mambo ya Soulja Boy na mwenzake nani? Nakumbuka kipindi kile Soulja Boy anashindana na ilikuwa ni Drake nani, somebody who.
Kwani Chris. So
No, so Chris anambia, alisema who had the biggest comeback. So tutaona pengine comeback yake itakuwaje, au sio?
yep.
So tuangalie baadhi ya maoni. By the way, post ambayo alipost kuhusiana na viewers milioni 1 ndani ya masaa 13 imepata comments zaidi ya 2378 kwenye akaunti yake ya Instagram. Na watu wengi wameonekana ku appreciate. Very proud to be on the team. Huyu ni mtu anayekaja comment on team WCB.
Shabiki, yeah.
We did it. Huyu anaitwa rafiki wa Diamond, sijui ni nini. Haya, we boss piga kazi, hawa nyani tuachie sisi. Haya. Guys, let's wait for Friday. Penzi hiyo pia ni moto. Penzi tena inatoka ile. Kuna nyimbo naona kashirikishwa alikuwa wanaitease nadhani jana, sio ni Madamu, I think ndio hiyo penzi inaitwa, maybe, I'm not sure about it. Haya, anasema hawakuwezi brother, brother, kaza lazima wakae.
Okay.
Haya, oya da, kila siku tunakuwa backbencher. Limekufa jitu, sawa.
Nani kafa tena?
Haya, msemo wa Country Boy by the way. Unaweka record unaivunja mwenyewe da, this is only in Africa. Yes, we here. Pahali imefika hata haufai kufanyia ngoma promo, wewe ndio mfalme. Anyways, baadhi ya maoni ambayo watu wameweka kwenye hii post ya Diamond.
Yep.
Lakini ukiingia hata YouTube wimbo wake umeweza kupata comments nyingi sana, kwa sababu nilikuwa naangalia mpaka sasa hivi Jumatano ya leo asubuhi ulikuwa una comments 7,900 na likes 39,000, ilikuwa inaelekea 40,000 hapo, ukiwa na views milioni 1.3. Hiyo ni asubuhi, unaelewa zile. Baada ya kufikisha ile moja ndani ya masaa 13 asubuhi, majira ya saa 3 hivi ulikuwa tayari ushafikisha 1.3.
Yeah. Jana nimetoka na nimeelekea town, nafika kule mwanangu, yani asilimia kubwa ya watu kwenye simu zao wanaangalia hii ngoma.
Yeah.
Yaani asilimia kubwa ya watu, nikashangaa mbona imekuwa na mwitikio mkubwa kiasi hichi. Yaani asilimia kubwa ya raia yani wanatazama.
Yeah.
So nadhani unaona kabisa ni kwa jinsi gani kila mmoja ngoma imemgusa.
Yeah.
So labda nipitie maoni ya wengine hapa.
Maoni matatu tu, alafu baada ya hapo utembea na zile shoutouts na nini, alafu tumalize, au sio?
Nilipo ya huyu na ndio na, nani comments hizi mzee, ya kabisa.
Ndo shoutouts hizo. Okay, twenzetu.
Anaitwa Sauda Osman, lakini pia kuna Zakia Halidi, kuna huyu anaitwa Mohamed Idi, tumeona maoni yako.
Big shoutouts. Yeah.
Okay, Zainabu Mashine, Mashine unamkumbuka wewe? Umeniroga.
Ndo nani?
Mashine JD.
Okay, sasa mzee wa mitama ya shingo.
Yeah.
Yeah.
Kama mbwa choka.
Mzee wa mitama ya shingo.
Tama ya shingo.
TID mnyama kigogo wa Rioba, au sio?
Kuna Elimwanga Muna, Wema Kalamu, Salma Othmani, lakini pia ninamuona hapa anaitwa My Dimples, ya Evalina Luvata.
Yeah, big shout out. Yeah. Yeah.
Evalina Luvata. Lakini pia kuna Rush Kaje, Jocelyn Sango, lakini kabisa kuna Hasna Abdul, tumeona maoni yako, asante sana.
Yep.
Lilian Mongi, The Miracle, lakini kuna MD Mbaraka, Nana Baby, Adija Omar, Asma Ali, Leila Lay, Grace Delens.
Big shout out.
Ya mwisho kabisa kuna Videlia Labeka,
Okay.
Sauda Manyongo na Mutevas amefunga dimba kwa siku ya leo.
So hauna deni, au sio?
Sina deni.
So big shout out to you guys ambaye mmekuwa mkisupport IG Live kila siku hapa. Ni siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Tukutane tena kuna siku ya Jumamosi kwa sababu leo ni Jumatano, and I hope imekuwa fresh ama lit kwa namna moja ama nyingine. Na hope mmeenjoy vile vile. Asante sana kwa kutazama show yetu ya IG Live. Point ya msingi tu kukumbusha kama bado hujajiunga na group letu la IG Live, namba inapita hapo chini, so make sure unatutumia message WhatsApp and then sisi tutakuunga moja kwa moja ama kukuadd kwenye group letu la WhatsApp. Tuongeze familia ama kijiji cha IG Live.
Yeah.
Kuna mtu alitoa comment hapo, nadhani nilikutana naye comment akasema hivi, wapi kuna watoto wakali kati ya Roundup na IG? Umeona bana, aliuliza hilo swali, nilicheka sana kuona hivyo. By the way, hatutaki kuzungumza mambo yao kwa sababu sisi tunapokea mashabiki wote, au sio?
Yeah.
Kila mtu ni mkali kwa upande wake, au sio bana?
Kabisa wote.
Sisi tunapokea mashabiki wote, as long as wewe unaifahamu IG vizuri, unaifuatilia, basi tunakukaribisha kwenye group letu la IG Live na tunakupenda vile vile, au sio?
Na usije kufuata watoto wakali.
Yeah, achana mambo hayo kabisa.
Usigeuze gazeti.
Hiyo sio gazeti likawa la Kichina bure huko.
Umeniroga mashine.
Mitama ya shingo. Mitama ya shingo. Anyways guys, see you next time. Naitwa Chris Favors, anaitwa Esco Donald.
Yeah. What up?
Tufuatilie SNS kupitia Instagram ni Simulizi NaSauti, lakini Facebook vile vile ni Simulizi NaSauti, na Twitter ni SNS Tanzania. So fanya hivyo, follow hizo page kwa updates mbalimbali ambazo pengine tunaziweka huko kupitia page zetu za mitandao ya kijamii, au sio?
SNS Tanzania. Namba ipo chini hapo ya WhatsApp.
You already know.
Tuma namba yako tukuadi kwenye group, tuwe pamoja, tupige mastori na tuenjoy.
Yep.
Lakini pia usigeuze gazeti, itakuwa matihani hayo.
That's right. Mimi natumia crazy_favors Instagram kwa maana ya CREEZ_FAVORS.
Yeah.
Anaitwa Esco_Donald kwa maana ya ESKO, I mean ESKO underscore DONALD.
What up? KO underscore.
Au sio bwana? So fanya hivyo, tukutane huko Instagram na tuone inakuaje. See you guys next time. We love you so much.